Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa leo, na pia nawashukuru nyote kwa kuja kuungana nasi na kutuunga mkono katika kongamano hili, lakini zaidi sana kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anataka kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaleta mapinduzi makubwa hapa nchini katika kuinua uchumi wetu na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia uwepo wa madini ambayo tunayo kwa wingi katika ardhi hii ya Tanzania. Pili, nina furaha na heshima niliyopewa kufungua jukwaa hili la madini katika maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya biashara almaarufu Sabasaba. Lakini pia nina salamu za Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Waziri wa Madini, ambaye alipenda kuwa nasi hapa na angelikuwa ndiye mwenye kuwasilisha nasaha hizi za wizara mbele yenu, ila kwa heshima aliyonipa nimemwakilisha, na tafadhali pokeeni salamu zake. Lakini pia pokeeni salamu za viongozi wakuu wa serikali, Mama Samia mwenyewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameifungua nchi ili wawekezaji waje tuzalishe rasilimali ambayo tumejaliwa kwa wingi katika kila sekta na hususan katika sekta ya madini, ambayo kwa mtizamo wangu binafsi sekta hii ya madini katika miaka kuanzia sasa, kwa mikakati tulionayo, itakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi hii, maana ndiyo atakuwa ng'ombe wa kuzalisha dola tunazozihitaji katika kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka nje kwa kuendeleza sekta na kuwatajirisha Watanzania. Juhudi mbalimbali zimefanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu sahihi ya uwekezaji katika sekta ya madini, ikiwemo kufanya marekebisho mbalimbali ya sheria zinazohusika na usimamizi wa sekta ya madini na kuboresha mazingira ya biashara ili kuwezesha wadau mbalimbali kushiriki ipasavyo katika uchumi wa madini. Juhudi hizo zimewezesha kuimarika kwa ukuaji wa sekta ya madini na mchango wake kwenye pato la taifa ambalo limekuwa sasa kutoka asilimia 9.4 mwaka 21, yaani ukuaji kwa mwaka, hadi asilimia 10.9 kufikia mwisho wa mwaka 2022. Vile vile mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.3 mwaka 21 hadi asilimia 9.1 kufikia mwisho wa mwaka jana 22, na tulipokuwa tunahitimisha bajeti yetu juzi tunawasilisha bungeni mwezi wa sita, tumefikia asilimia 9.7. Imebakiza pointi 3 tu tuvuke lile lengo la taifa ambalo tulikuwa asilimia 10 kufikia mwaka 2025. Haya ni maendeleo makubwa sana, na hii yote imetokana na kuzingatia matakwa ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, mchango wa sekta ya madini katika kujiingizia taifa fedha za kigeni na wenyewe umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka kwa kuangalia thamani za dola za Marekani, ambapo sasa milioni 3,395.3 yaliuzwa nje ya nchi sawa na asilimia 56 ya mauzo yote ya bidhaa zilizouzwa nje ya nchi ikilinganishwa na mauzo ya dola za Marekani milioni 3,116.4 ambayo ni sawa na asilimia 45.9 za mwaka 2021. Kuimarika kwa mauzo hayo kumetokana na kuwepo kwa mazingira wezeshi katika sekta ya madini, hivyo kuifanya Tanzania kuwa mahali sahihi pa biashara ya uwekezaji kama ilivyo kauli mbiu ya maonesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2023. Ndugu washiriki, sekta ya madini imekuwa ni sehemu sahihi ya biashara ya uwekezaji kutokana na miongozo, maelekezo na maagizo mbalimbali ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari ameendelea kutupatia. Kwa muda mfupi, madini ya dhahabu yamekuwa ndio hasa madini yanayobeba uchumi wa madini.
Kwa kuchangia takriban 80% ya mapato yote yatokanayo na rasilimali madini nchini. Hata hivyo, kama mnavyojua, Tanzania imejaliwa kuwa na madini mbalimbali ikiwemo madini ya kimkakati, yakiwemo madini adimu na madini ya vito. Juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba miradi mingine mikubwa ya uchimbaji madini mkakati na madini adimu inaanzishwa Tanzania ili kukuza uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, katika kuendeleza uchimbaji madini ya dhahabu, madini mkakati na madini adimu nchini, hivi karibuni serikali ya Tanzania imeshuhudia utiwaji saini wa mikataba 7 ili kuwezesha uendelezaji wa madini hayo ya kimkakati kwa manufaa ya nchi. Mikataba hiyo ya msingi inaipa serikali ya Tanzania uhuru wa kumiliki 16% ya thamani isiyopungua na hivyo kusababisha serikali kuwa sehemu ya umiliki wa migodi hiyo na kampuni hizo zinazozalisha madini ambayo tumeingia nao mkataba. Kati ya kampuni hizo iko kampuni ya Tembo Nickel Corporation, kampuni ya Sota Mining Corporation, Faru Graphite, Nyati Mineral Sand, Kudu Graphite Limited, Duma, Tanza Graphite na Mamba Minerals Corporation. Ni matarajio yetu kwamba uanzishaji wa miradi hii utaimarisha uchumi wa nchi kwa kuipatia serikali manufaa mbalimbali ikiwemo kodi mbalimbali, mirahaba, ukaguzi na tozo za huduma kama service levy, ajira, maendeleo ya miundombinu mbalimbali, uhaulishwaji wa teknolojia mbalimbali, huduma kwa jamii na ununuzi wa bidhaa na huduma zinazopatikana hapa nchini. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba sekta ya madini haimgusi tu yule ambaye ana leseni ya kuchimba, haimgusi tu yule ambaye ni broker au dealer anayenunua na kuuza madini. Madini haya yanapozalishwa katika mahali, mnyororo wake wa thamani unasambaa kwa kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anapata fursa ya kufanya biashara kwa kutoa huduma au kwa kupata ajira na mambo yote ambayo nimetaja katika nasaha zangu hizi. Ndugu washiriki, kama mlivyoona kwenye banda la madini, Madini Pavilion ambalo nimelitembelea, na kwa kweli nimefurahi sana. Naomba mjipigie makofi, kwa kweli mmefanya kitu special na cha kipekee mwaka huu. Sekta ya madini inahusisha shughuli mbalimbali ambazo Watanzania wanaweza kushiriki na kukuza ustawi wao pamoja na uchumi wa nchi yetu. Mnyororo mzima wa thamani na shughuli za madini unahusisha utafiti, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini na kuzalisha bidhaa mbalimbali na utoaji wa huduma migodini kama ambavyo nimetangulia kusema. Katika mnyororo wote wa thamani kuna fursa nyingi za biashara ambazo tukizitumia vizuri, Watanzania wengi watashiriki katika shughuli za madini na tutachangia kwa kiwango kikubwa katika mkakati wa serikali wa kupambana na kuondoa umaskini nchini.